Naam, kufuatia kusitishwa kwa vikao vya bunge, afisa habari wa bunge amezungumza kutoa maelezo mafupi.
Jioni saa 10 ambapo sasa shughuli zitakazo kujadili mswada ule wa jana. Kama unakumbuka jana kwamba mswada ulikuwa haujakamilika, ule mswada wa the Whistleblowers and Witness Protection Bill wa mwaka 2015. Sasa wataendelea katika ngazi ya kamati ya bunge zima kujadili, na ukiangalia kwamba ni kwamba bunge litakaa kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kumalizia ile shughuli ambayo ilikuwa imesalia jana. Kuhusu miswada hii mingine mitatu ni kwamba itaendelea na kuingia bungeni kulingana na taratibu za kikanuni, ambapo spika baadaye ataweza kutoa maelekezo jinsi ambavyo itaweza kushughulikiwa katika bunge.